There's something that they will follow up, even the phone calls, even movements zako from the past month.
First degree murder suspect. Anakuja anonymously atekeleze tu whatever amekuja kufanya.
And then you need to have resources. But hii swali ni kama tulifanyanga huko mwanzo mwanzo. Jibu hiyo swali. If I do harm to myself, is it gender-based violence? And change is not easy. And for you to the people living with disability on a success vizuri, environment and natural resources.
Kama ni hiyo training.
So we have the local government, the local structure. Hata partner ama because ni shida zimesumbua kwa
Felt like umeonewa and
hawana market. So such issues zinatokea. Hawana market, they don't know where to take work. Maybe after 4 months, 3 months, 1 year, inasaidia. It's a long process. Hii nimegusa gusa juu. You raise awareness kwa all the stakeholders. Usiwache wengine ka nyuma. So hakikisha you bring the expertise in your program. Ama wafanye mambo ya tree planting as a source of income. Sawa sawa.
It would be very important to engage women in matters politics, especially since tuna head towards elections as well. Na tumekuwa tukiona a lot of progress. Tumeona, for instance, Fatuma Achani is now the governor. That's one. Na tunajua tuko na so many women out here wenye pia wako na the ability ya actually kuwania seats. So as Peace Tree Network tulifanya research at the beginning of this year, na tukarealize that indeed the interest of women being part of politics imekuwa very ripe, especially among the age groups ya 18 to 30.
Tukishirikiana na PTA na mashirika mengine ambayo yanafanya kazi hapa Kwale, ni vizuri tuende katika nyanjani, tulete wasichana wetu, tulete jamii pamoja, tuweze kufanya kuwahamasisha wakati wanapodhulumiwa watafanya nini na ni sheria gani zinazowalinda. I think kitu yenye inaharibia hizi kesi pia ni watu hawaripoti kwa sababu hawajui hata wakiripoti wataanzia wapi.
Ukiangalia sasa wasichana tumeona afadhali tuwafundishe wapate training, wapate skills wa kujua kwamba wanatakana watoke nje pia waparticipate kwa hizi training ndio waweze kuwa wamechaguliwa katika upande wa maybe ya politics, wako kwa management areas, wanaweza ongoza pia nchi.
Thanks to this seminar nimeweza kujifunza kwamba wanawake pia wanafaa kupigania hivi viti kama mtu mwingine. Hiyo ndio italeta gender equalities katika kaunti yetu ya Kwale. Pia nimejifunza kwamba wanawake wamekuwa wakiachwa nje ama wakiachwa nyuma kwa sababu ya kwamba hawakuwa wanajua kwamba it is their right kuparticipate kwa hizi political seats.
Na katika mafunzo haya wanafundishwa mbinu tofauti kuhusu haki za kijinsia, wanafundishwa pia kuhusu zile changamoto ambazo wanazipata na jinsi watakavyoweza kuzikabili. Wanafundishwa pia kujua wale role model na zile changamoto ambazo wanazipata kisiasa. Na tunakuta changamoto ambazo zimepatikana ni kwamba tamaduni zilizopitwa na wakati, na pia ukiangalia pia ni dhuluma ambazo zinatokea kwenye mitandao, na pia kwa jamii kutokuwa tayari kutambua uongozi wa wanawake.